Hizi ni habari KutokaMashinani. Jina langu ni Lamech Aungo. Familia kadhaa katika eneo la Nyanza zimeathirika kutokana na mafuriko yanayozidi kushuhudiwa eneo hilo. Katika kaunti ya Homa Bay, zaidi ya familia 170 zimeathirika kutokana na mafuriko hayo, huku zikilazimika kuhama na kukimbilia maeneo ya juu. Kamishna wa kaunti hiyo Moses Lilan amesema kwamba sehemu zilizoathirika ni maeneo yaliyo karibu na mito iliyopasua kingo na kusababisha mafuriko. Familia zilizoathirika ni kutoka Rachuonyo Kaskazini, Mbita na kitongoji duni cha Shauri Yako katika mji wa Homa Bay. Kamishna Lilan amewasihi wakazi wa maeneo hayo kutafuta makazi katika sehemu zilizo salama ili kuepuka madhara ya mafuriko hayo. Kwingineko ni kwamba baadhi ya shule zilizofanya bora katika mtihani wa KCSE zinaendelea kusherehekea katika miji mbalimbali humu nchini. Walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya Goro Sare, Asumbi Girls, Nyambaria na Murang'a wanaendelea kusherehekea matokeo hayo kwa sherehe za aina yake. Huku akitangaza matokeo hayo jana, waziri wa elimu Profesa Magoha alisema kwamba wanafunzi walifanya vyema licha ya changamoto ya korona. Aidha, Magoha alisema kwamba visa vya wizi wa mitihani vilipungua pakubwa. Tukiachana na hayo ni kwamba serikali ya Kenya imepiga marufuku safari za ndege kati yake na nchi ya Somalia. Sababu ya kusitishwa kwa safari hizi bado haijafahamika. Mamlaka ya ndege KCAA kupitia ripoti ya notisi imethibitisha kuwa safari za ndege za Medevac Flights na United Nations pekee ndizo hazijasitishwa na hivyo zitaendelea kama kawaida. Haya yametokea muda mfupi tu baada ya nchi hizi mbili kujikuta katika mzozo wa kidiplomasia. Hadi sasa nchi ya Qatar inahusika katika kutatua mzozo huo, lakini tukio la hivi punde linaibua hisia nyingi kuhusu uhusiano wa Kenya na Somalia. Hatimaye kwamba nchi ya Myanmar inaendelea kushuhudia maandamano na ghasia za kila aina katika miji mikubwa. Jeshi limesutwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika kudhibiti maandamano hayo. Hadi sasa watu zaidi ya 5,000 wamekamatwa huku jeshi likiendelea kuwasaka watu zaidi ya 15,000 ambao linasema kwamba wanachangia katika ghasia hizo. Umoja wa Mataifa na mataifa kadha yenye uwezo wa kiuchumi yanaendelea kuiwekea nchi hiyo vikwazo vya uchumi huku maandamano hayo yakilemaza uchumi wa nchi hiyo. Na hizo ndizo habari KutokaMashinani. Jina langu ni Lamech Aungo.